Mnafanya kazi kubwa sana kwenye jamii yetu. Nyinyi wenyewe mmejitanabaisha, lakini mmejipambanua juu ya kile mnachokisimamia. Mimi nataka niwaambieni, hichi mnachokifanya ndio wajibu wa kila Mtanzania kwenye jamii yake. Mnao wajibu, mnayo haki ya msingi ya kikatiba ya kuhakikisha mnachochea shughuli za maendeleo na ustawi wa jamii tunayotoka. Hongereni sana kwa hiki ambacho mnakifanya leo. Kwa hiyo wakati napata mwaliko huu kwamba unatakiwa kufika katika uzinduzi wa taasisi ya mtetezi wa mama, sikujiuliza mara mbili, niliridhia ombi la kufika hapa kwa kuwa naifahamu taasisi hii, malengo yake, dhamira yake, shabaha yake, dira yake ni kuhakikisha kuiona Tanzania ikipiga hatua kwenye gurudumu la maendeleo. Hongereni sana. Mimi nimetokana na nyinyi, nimetokana na nyinyi. Nimekuwa nikifanya kazi hizi kwa kipindi cha miaka 20. Kazi hizi za kusema maendeleo, tukiwa makada, lakini tukiwa nje ya ukada wetu, nje ya chama. Wajibu wetu kama Watanzania ilikuwa ni kusema shughuli zinazofanywa na serikali zetu kwa awamu tofauti tofauti. Tulianza jukumu hili wakati wa Jakaya mwanzoni kabisa, wakati anaingia, mpaka tukafika wakati wa awamu ya 5, na sasa tuko awamu ya 6. Kwa hichi mnachokifanya sio kigeni kwenye nchi yetu, na mnatakiwa kutembea kifua mbele mkiamini ya kwamba mnalolifanya lina baraka katika kukuza ustawi wa jamii tunazotoka. Hongereni. Kwa nini tumekutana hapa? Taasisi yenyewe inajieleza kwamba kazi yenu kubwa ni kutetea. Sasa mnatetea kitu gani? Mnayemtetea ni nani? Haiba yake ikoje? Ni mtu wa kaliba gani? Wasifu wake ukoje? Kazi yenu inapimwa kwamba ni kubwa au ndogo kulingana na yule ambaye mmejipa wajibu na dhamana ya kumtetea. Mnayemtetea historia yake inasemaje? Kipimo cha uzalendo wake kwa taifa lake ni kubwa ana uzalendo wa kiasi gani? Utu wake kwa anaoongoza ana utu wa kiasi gani? Uungwana wake kwa anaowaongoza ana uungwana wa kiasi gani? Lakini dhamira ya kweli na ya dhati ya kuwatumikia Watanzania, dhamira yake ni njema kiasi gani? Haya ndio mambo ya msingi tunapaswa kujiuliza, ili kazi ya kutetea isiwe kazi ngumu. Leo kwa wale ndugu zangu ambao wao wanafanya shughuli ile ya kubrashi viatu, kiatu kilichokuwa kimekwisha kupakiwa rangi, kimepakwa rangi, kazi ya yule ambaye ana kibrashi ni kung'arisha tu kile kiatu kiendelee kung'aa, anakuwa hana kazi kubwa. Manake kuna wakati unaweza ukawa unamtetea mtu ambaye haiba yake haitetereki, sio mtu wa kariba ya kutetereka, sio mtu mwenye wasifu unaojipambanua na kujitanabaisha kwa uungwana na utu na urahima wake au urahimu wake. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambieni, mnayemtetea ni miongoni mwa wanadamu wachache ambao ni waungwana waliopitiliza. Kazi yenu haitakuwa kubwa, Kwa sababu mnayemtetea ana utu, ana uzalendo na ni muungwana aliyepindukia. Leo tunapozungumza, historia inaeleza kwamba ndiyo mwanamama wa kwanza toka dunia imeumbwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani kama mama? Wakina mama mbona mmepoa? Na wakina mama nataka niwaambieni, hakuna wakati mzuri wa wakina mama kuunga mkono jitihada na kutetea kama huu, kwa sababu mnayemtetea ni mwenzenu, mnayemuunga mkono ni mwenzenu, na historia yake inajieleza. Lakini pia historia ya nchi yetu inaeleza hatujawahi kuwa na rais wa kwanza. Mwenyezi Mungu kwa utashi wake na kwa mapenzi yake mema kwetu ametupa Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo akina mama mnatakiwa katika hii namba ya wanachama wa watetezi wa mama wawe wengi zaidi kuliko sisi wakina baba, na ndio muwe mstari wa mbele kutembea kifua mbele kusema tunao wajibu wa kuhakikisha ile mitano kweli mnayoieleza mnakwenda kuwa machampion wa kuhakikisha mitano inapatikana. Ndugu zangu, mwaka 2021 tulimpata Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuongoza kwa kipindi cha miaka mitatu. Lakini kipindi hiki cha miaka mitatu mnayo mengi ya kwenda kutetea kwenye nchi yetu. Kwa sababu unapompeleka mtu kuomba ile mitano tena, wanapima mambo manne. Jambo la kwanza, watashindanisha chama anachotoka. Chama chake kina sifa gani? Historia ya chama chake ikoje? Ukubwa wa chama chake ukoje? Lakini jambo la pili, wanashindanisha mgombea. Mgombea wa aina gani ili apewe hiyo mitano? Mgombea wa namna gani? Uwezo wake ukoje? Uzoefu wake ukoje? Uweledi wake ukoje? Na haya mengine mengi ya ungwana, utu wake, uzalendo wake, upendo wake kwa nchi yake na watu wake, yote haya watu wataangalia. Lakini jambo la tatu, watashindanisha sera za msingi za chama anachogombea kupitia tiketi ya hiko chama. Wana sera gani? Sera ya msingi kuhusu afya, sera ya msingi kuhusu elimu, sera za msingi kuhusu miundombinu, sera za msingi kuhusiana na mustakabali wa ustawi wa jamii yetu na mambo kadha wa kadha. Na mashaka na yule ambaye mnakwenda kumtetea? Mnayo mashaka na Dr. Samia Suluhu Hassan? Tanzania kwa nini apewe mitano tena? Yako mambo makubwa yamefanyika katika kipindi cha miaka mitano ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nendeni mkaangalie miradi ya maji. Na nikuombe mwenyekiti, wewe na kamati yako ya utekelezaji, mimi kama kiongozi wa serikali wilaya ya Ubungo nipo tayari kuwagharamia mkatembelea miradi yote ya maji na miradi yote ya maendeleo katika wilaya ya Ubungo, mkajionee, ili mnapokwenda katika kata 14 na mitaa yote 90 muwe mnajua nini mnachokwenda kutetea. Ili watetezi wa mama mnapokwenda kuangalia mnamteteaje Mheshimiwa Rais, mumtetee kwa hoja, kwa haja na ajenda. Hoja Kumsemea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hapa Ubungo zipo miradi ya maendeleo ya kumtetea na kuhakikisha mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan hapa Ubungo ipo ya kutosha. Tunayo miradi ya afya ambayo imetekelezwa kwa ubora mkubwa. Tunayo miradi ya maji, tunayo miradi ya elimu, tunayo miradi ya miundombinu ya barabara, tunayo miradi ya maji na tunayo miradi ya umeme inayotekelezeka hapa Ubungo. Tupo tayari watetezi wa mama, mje mjionee, na wale pia ambao pengine watahoji, tupo tayari kwa ajili ya majadiliano kuwaambia nini kimefanyika kwenye wilaya ya Ubungo. Lakini pia tupo tayari kupokea kero na changamoto zote zilizopo ndani ya wilaya yetu, na nyinyi muwe sikio, mtuambie serikali, tumepita mahala fulani, tumeona kuna changamoto hii, mkuu wa wilaya, wewe na timu yako nendeni mkafanyie kazi. Sisi serikali tuko tayari kwa ajili ya kazi hizo. Hatuna sababu ya kuhofia, kwa sababu kazi kubwa imefanyika. Napenda kutolea mfano kwenye miradi inayohusu afya. Juzi tumezindua zahanati iliyokwenda kwenye ngazi ya kituo cha afya hapa Makuburi, imekamilika, inaanza kutoa huduma. Juzi tumezindua, tumeongeza mradi wenye thamani ya milioni 569,000 pale ambao unapeleka maji katika maeneo yote ambayo maji yalikuwa hayafiki. Lakini hivi tunavyozungumza tumepokea billions of money kwenye mradi wa DMDP ambapo tutapeleka kwenda kurekebisha barabara zote zilizokumbwa na changamoto wakati ya maafa ya mvua. Kwa hiyo tutapita katika mitaa yote 90 kuhakikisha tunakwenda kukarabati. Lakini pia tunazo fedha kupitia manispaa yetu ya Ubungo, tumetenga milioni 30 kwa kila mtaa kuhakikisha barabara zinakarabatiwa. Haya yamefanyika si kwa sababu sisi tuna fedha, ni fedha zilizotoka serikali kuu za Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaposema yako mambo ambayo mnayo ya kwenda kusema ndo haya. Leo tuna soko kubwa la kimataifa ambalo linajengwa katika wilaya yetu ya Ubungo na limefika 90%. Soko lile linakwenda kuwa senta ya uuzaji na ununuaji wa bidhaa mbalimbali. Badala ya watu kutoka kwenda maeneo ya mbali, watu watatoka East and Central Africa kuja hapa Ubungo kwenye soko hili la Ubungo International Market. Kwa hiyo pia niko tayari kuwapa nafasi muende mkajionee uwekezaji mkubwa baina ya serikali ya Tanzania na China, muone kazi kubwa iliyofanyika pale. Kaeni tu viongozi. Yako mambo mengi yamefanyika. Tumewekeza katika maeneo mengi. Tunayo shule ya mfano nchi nzima, high school ya kwanza ya wanawake kwa mfano imejengwa katika wilaya hii ya Ubungo. Mkoa mzima wa Dar es Salaam iko hapo. Njooni muone ile value for money dhidi ya ubora wa majengo, lakini namna majengo yalivyokamilika kwa wakati. Kwa hiyo tunazo changamoto, lakini tunayo mafanikio mengi ya kuyasemea, na wa kuyasemea ni nyinyi. Na kwa kuwa watu wanafikiri Dr. Samia Suluhu Hassan anahitaji nguvu kubwa sana kusemewa, hapana. Kazi aliyoifanya ya miaka mitatu ingewezekana kufanywa kwa miaka mingi kama usingekuwa uongozi wake imara, shabaha yake, dhamira yake ya kweli na ya dhati, umadhubuti wake, uwezo wake wa kuyasimamia mambo ambayo tayari watu wameshakubaliana kwenye serikali. Kuna kitu kinaitwa dhamira ya kweli. Kuwa na sera ni jambo moja, lakini ni Dr. Samia Suluhu Hassan mwenye goodwill Will kwa kiongozi ni kitu kikubwa sana ndugu zangu. Mnaweza mkasema we, mkatetea we, lakini mambo yakawa hayaendi. Mmemsikia mama hasemi sana, anasema kidogo, kazi inafanyika kubwa. Wenye wajibu wa kusema kazi zilizofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan ndio sisi. Yeye atafute fedha, yeye afungue nchi, yeye atupe mwelekeo wa kiuongozi na kiutawala, mengine atuachie sisi. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu.
Tuko pamoja sana.
Kwa hiyo watetezi na mtetezi, taasisi ya mtetezi wa mama hapa Ubungo mnayo mengi ya kutetea na hamuyatafuti kwa tochi, kwamba unaomba giza liondoke, mwanga uje uangalie, na mwanga ukija yanakuumbua. Hapa yapo, tasema tumefanya hili, tumefanya lile, tumefanya hili. Hapa tuna kweli tunakiri ipo changamoto, lakini hatua tulizochukua ni 1, 2, 3, na hapa kufikia muda fulani tutakuwa tumeshamaliza changamoto hizi. Kwa hiyo hakuna kazi kubwa, na ndio maana tuliporuhusu kwamba sisi wilaya ya Ubungo tuko tayari kupokea kero za wananchi, tunazipokea kweli kweli na tunazihangaikia kweli kweli. Na nimewaambia watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, serikali za mitaa, mabaraza ya maendeleo ya kata na viongozi wengine wote, wilaya ya Ubungo sio sehemu pa kupumzika, ni muda wa kufanya kazi, kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na hatutakiwi kulala. Kwa hiyo mtetezi sio tu kutetea, kuona maeneo ambapo sisi tunatakiwa serikali twende tukafanyie kazi. Yaani kazi yenu kutukumbusha kwamba hapa mmejisahau, hili tuhangaike nalo, na sisi tuko tayari kuwapeni ushirikiano ili dhamira yenu ya kweli na ya dhati ikatimie. Na hatutokuwa tayari sisi kukwamisha jitihada za Mheshimiwa Rais, sisi kama wasaidizi wake na wawakilishi wake. Rais halali, hapumziki, mama wa watu anahangaika. Sisi tunakaaje sasa tukakaa wakati wananchi wetu wana kero na wanahitaji kusikilizwa? Ndio maana mimi nimejielekeza kwenye mambo ya msingi manne. Jambo la kwanza, tunaanza rasmi Jumanne kusikiliza kero za wananchi pale ofisini na nje ya ofisi. Nimekuwa nasikiliza kwa miezi mitatu, lakini sasa umefika wakati wa kwenda kufanya mambo ya msingi. Na kwenye hili tutafanya operation mbili kubwa. Operation ya kwanza ni kuimarisha huduma za kijamii kwa umma. Operation ya pili ni kusikiliza na kutatua kero. Na sasa tumeshakaa ofisini pa kutosha. Nimewaambia wenzangu tutokeni, tugawanyike, twende kwa wananchi. Mitaa yote 90 isambae watendaji na isambae majawabu. Kuna majibu na majawabu. Ubungo nimekataza majibu. Tunataka majawabu ya changamoto na kero za wananchi. Kazi ya kusikiliza ni kazi nyepesi, kazi ya kujibu ni kazi rahisi, lakini jambo la msingi ni kutafuta majawabu ambayo ndio utatuzi wa zile kero na changamoto za wananchi. Lakini jambo la pili tumekubaliana, twendeni tukasimamie miradi ya maendeleo. Pahali popote ukipita ukikuta kuna changamoto kwenye mradi au maendeleo, usisite, njoo ofisini kwa mkuu wa wilaya. Wakati mwingine nipigie simu, mimi nitawapa ushirikiano 24/7, masaa 24 na siku 7 za wiki. Hatutolala mpaka miaka 5 ya Dr. Samia iishe. Haiwezekani watu wema hawa, watu zaidi ya 1000 waje hapa wajitolee muda wao, wajitolee maarifa yao, wajitolee rasilimali zao, alafu sisi ambao tumepewa dhamana ya kusaidiana na nyinyi kutatua kero zetu kwenye jamii, sisi tukae nyumbani tulale? Hapana, hilo haiwezekani kwa wilaya ya Ubungo.
Nataka niwaambieni, tumetoa mwelekeo wa uongozi na kiutawala kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Tutasimama imara kuwaunga mkono katika kila ajenda yenu, mtetezi wa mama. Na leo nimefurahishwa na ujumbe hapa. Nimemwona ndugu yangu mdogo wangu wote hapa, naye alikuwa ni mkufunzi mzuri, mhadhiri mzuri, alikuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa wa Tanga pale. Ni kijana mzuri sana. Mkiwatumia hawa watu kwenda kusaidia watu, kwa sababu watu walikuwa wanalalamika miaka ya nyuma, na ndo kazi yenu kubwa mtetezi muifanye. Hii nimeipenda.
Majina naitwa Rahimu Mtangi, ndiye mwenyekiti wa taasisi ya Mtetezi wa Mama wilaya ya Ubungo. Tuko hapa leo ilikuwa tunazindua taasisi yetu ya Mtetezi wa Mama wilaya ya Ubungo. Lengo kuu la taasisi hii ni kumsemea mama pamoja na kazi zake, la kumsemea mama pamoja na mtoto, pamoja na mambo mengi ambayo yanafanyika kijamii. Sisi watetezi wa mama huwa tunajikita kwenye kuielimisha jamii, kwenda kuona changamoto mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia na kumsemea mama pamoja na mtoto. Siku ya leo ni siku ya mtoto wa Afrika, na sisi kutumia siku hii kwa sababu tunalenga mama na mtoto, tumeona pia iwe ni siku rasmi ya uzinduzi wa taasisi yetu. Lakini sambamba na hilo, ndani ya wilaya yetu ya Ubungo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba huduma za kijamii zinawafikia wananchi, hasa wale wa hali ya chini, hasa kwenye eneo la afya. Tunayo maeneo mengi ambayo amejenga vituo vya afya na zahanati. Kwa hiyo sisi kama watetezi tuna wajibu wa kumsemea, kuyasema yale mema yaliyofanywa kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ni washukuru sana watu wote ambao wamehudhuria siku ya leo kwenye uzinduzi huu, lakini pia nishukuru taasisi mbalimbali ambazo tumeshirikiana nazo kuhakikisha kwamba jambo hili la uzinduzi linakwenda vyema.
William Frank Chitanda ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya mama mkoa wa Dar es Salaam, lakini nimepewa dhamana ya kuwa mlezi wa taasisi hii ngazi ya wilaya ya Ubungo. Na kwa hakika sisi tumedhamiria taasisi kusema mambo mazuri yote anayofanya mama, lakini tumedhamiria pia kuzungumza utatuzi wa ile miradi aliyoleta mama. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu lazima watu wajue faida ya hospitali. Labda zamani watu walikuwa wanakwenda mbali kwa ajili ya kupata matibabu. Sisi tutawaambia Tanzania, jamani, hospitali iko karibu, mama ametatua tatizo hili, sasa watu hawaendi mbali, wanakwenda karibu kwa ajili ya kupata tiba. Kwa nini amejenga mashule kwa ajili ya elimu? Amejenga mashule kwa ajili ya elimu. Tunataka kuambia Tanzania, watoto wengi walikuwa na wakishafeli wanakwenda sasa kukaa nyumbani tu. Sasa kuna VETA zimeingia kila wilaya, kila mkoa, VETA zimeingia. Kwa hiyo hapa watu wanaandaliwa kwa ajili ya wapate elimu ya kujitegemea pia, hata asipoendelea na masomo ya juu, lakini atakuwa tayari ana ujasiriamali wenye uweledi. Kwa hiyo tunasema tumeanza toka zamani kumtetea mama, sasa umefika wakati wa kuambia Tanzania tumpe nafasi tena miaka 5 mingine ili aweze kufanya mazuri zaidi, na sisi kama watetezi wa mama tuendelee kuwaeleza Watanzania mambo mazuri anayofanya mama kwa Tanzania na kueleza faida ya ile miradi inayotekelezwa na mama, sio kuambia tu kwamba kajenga shule, kajenga zahanati, kanunua ndege, treni, bila kueleza sasa imeokoa nini kwa Tanzania, imetatua changamoto gani. Kwa hiyo hiyo ndo kazi yetu.
Kwa jina naitwa Ashura Bilali Matuba, ni makamu mwenyekiti taasisi ya Mtetezi wa Mama wilaya ya Ubungo. Tuko hapa leo tarehe 16 mwezi wa 6 2024, ilikuwa ni siku yetu ya uzinduzi wa taasisi ya Mtetezi wa Mama wilaya ya Ubungo. Taasisi hii kazi yake kubwa ni kumtetea mama kwa yale mema yote aliyoyafanya. Taasisi yetu sisi hii ni taasisi ya kumtetea mama na mtoto, na si taasisi kama watu wengine wanavyoitafsiri kwamba ni chawa. Sisi sio chawa, bali sisi Ni mtetezi wa mama na mtoto, na kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan ndio yuko madarakani, tuko hapa kwa ajili ya kumtetea yeye, kwa sababu ndio mama namba moja katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamtetea kwa kumsemea yale yote mazuri anayoyafanya na aliyoyafanya na ambayo yuko katika mwendelezo wa kuyafanya. Kazi yetu sisi taasisi ya mtetezi wa mama ni kuisemea serikali kwa yale mazuri wanayoyafanya, kwani kuna watu ambao wana macho lakini hawaoni na wana masikio lakini hawasikii. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya kuwaelimisha hao watu ambao wana macho na hawaoni na wana masikio na hawasikii. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kumsemea mama na mtoto, na kwa sababu mama namba moja ni Rais Samia, tuko kwa ajili ya kuyatangaza yale yote mema. Kazi yetu sisi ni kusemea na sio kukosoa yale yote yaliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndiyo kazi ya taasisi ya mtetezi wa mama, na ndiyo maana katika kauli yetu mbiu ya uzinduzi tumesema taasisi ya mtetezi wa mama Samia mitano tena, lakini jiandikishe katika uchaguzi na ujitokeze kwenda kupiga kura. Hiyo ndo kauli mbiu yetu sisi wilaya ya Ubungo.